Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba vitu ni vingi kweli kweli, lakini muda ni mchache. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kwenda na time, lakini pia kuhakikisha kwamba unakuwa makini sana kuhakikisha unapata vile vitu vilivyokuwa bora. So bwana, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba hakuna mtu yoyote ambaye hajui tabia za Tanasha Donna Oketch, wala hakuna mtu ambaye hamjui Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wapo cool sana, ni wanawake ambao ni wapole sana, na ni mwanamke ambaye kusema za ukweli hapendagi zile chokochoko nyingi sana, wala hapendagi maneno mengi sana, kama vile ambavyo tuliweza kuona Zari the Boss Lady aliweza kutua Bongo, lakini watu wengi wakaamini kabisa labda Tanasha Donna Oketch angeweza kuongea vitu vingi sana, lakini at the end of the day tumemwona Tanasha Donna Oketch ameweza kumute na maisha yake akazidi kuendeleza ili kuhakikisha kwamba yeye kama yeye life yake inaendelea, wala hatuweza kusikiliza mtu yoyote kwamba mtu yoyote anasema nini wala anataka nini, bali yeye aliendelea kupeta na maisha yake na kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anazidi kuishi katika yale maisha ambayo anayataka yeye hapo. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kitu bora sana, na kila mtu amekuwa akimsifu sana Tanasha Donna Oketch kwa jinsi yeye alivyokuwa akiishi katika maisha yake, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Tanasha Donna Oketch labda ni mtu fulani hivi ambaye haeleweki, lakini at the end of the day watu wengi wameanza kumuelewa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ni mpole, lakini upole wake pia ni mwanamke ambaye ana confidence, lakini pia ni mwanamke ambaye anaelewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch akionekana ni moja kati ya watu ambao ni malikia sana katika maisha yake. So kitu hicho hapo ndio kimekuwa kimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch akionekana ni bonge moja la mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya vitu vya tofauti sana, na kila mmoja akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch asichukuliwe poa hata kidogo, kwa sababu ni mmoja kati ya wasichana ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakijua vitu gani ambavyo amekuwa akivifanya, na ndio maana ni ngumu sana ukakuta malumbano akiendelea live kati ya Tanasha Donna Oketch na mtu yoyote, bali Tanasha Donna Oketch malumbano yake utayakuta tu watu wengine ambao wamekuwa wakichonganisha, lakini yeye kama yeye Tanasha Donna Oketch ni ngumu sana kukuta eti kamkwaza mtu au kamchokoza mtu, bali Tanasha Donna Oketch anachochanganya watu ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa na confidence kubwa sana na wanachoelewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya. So bwana, kila mmoja lazima atambue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ni wapole sana, ambao hauwezi kumfananisha yeye na Zari. Siku zote tunajua kabisa Zari ni mwanamke ambaye ni mchaluko na ni mwanamke ambaye kusema za ukweli anaweza kufanya kitu ambacho wewe usingeweza kutegemea kwamba Zari the Boss Lady angeweza kukifanya. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli akifanya kitu lazima ujiulize mara saba saba kwamba huyu kweli ni Tanasha Donna Oketch au basi tu imetokea kwa sababu ameamua kufanya. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na amekuwa akionekana mwanamke wa thamani sana kuliko watu ambavyo wamekuwa wakitegemea, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch maybe angekuwa mwanamke jeuli, mwanamke mwenye dharau kutokana na uzuri aliokuwa nao, lakini amekuwa mwanamke smart, amekuwa mwanamke mpole, amekuwa mwanamke pia mwenye confidence sana na mwanamke anayojiamini, na hiyo ndio ngao yake kubwa sana ambayo. So bwana, Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema wale pale ni mahasimu, na ni ngumu sana kusema za ukweli kuona kwamba wale wameweza kumaliza tofauti zao, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady vitu gani ambavyo vimeweza kuongelewa, lakini pia maisha yaliyopitia. Ni ngumu sana kwa watu hawa hapa wakaweza kukaa pamoja na wakaweza kukubaliana chochote kitu pale, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo vitu vyao ambavyo vimeweza kuhappen na vitu ambavyo vimeweza kuwatokea wao, na ndio maana tunaona kabisa ni ngumu sana kwao kusema za ukweli.
Kuweza kufanya yale maamuzi ambayo wao kama wao wanaweza kukubaliana na wakawa kitu kimoja, bali hawa wataweza kuwa simba na chui muda wote kwa sababu tu ya maisha ambayo yameweza kutokea. Ni kweli kila mmoja hawezi kupatana na kila mtu all the time, lakini watu wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba inawezekana one day wakamaliza tofauti zao. Hebu acha tusubiri hafu tuone, je, kweli wataweza kuzimaliza au hawatoweza. So bwana Diamond inabidi tu achague kati ya Zari au Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile sasa mambo yashazidi kuwa mengi, ni kama vile kila mmoja anaingia katika maisha ya Diamond Platnumz. Lakini pia kama pia ataweza kuweza yeye Diamond Platnumz pia anaweza kuchukua wote, lakini it's not simple kwa sababu wale wote ni wanawake ambao ni mastaa, wanawake ambao wanajielewa, kwa hiyo wote wanavimbiana, kwa hiyo ni ngumu sana kwamba Diamond Platnumz ataweza kuwa control wote na kuweza kuwa nao wote kwa pamoja. So kitu hicho hapo ni kitu kingine tena cha ziada ambacho kama atataka kiwe hivyo basi inabidi atumie akili ya ziada sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mwenye akili sana, lakini pia Zari the Boss Lady ni mwanamke mwenye akili sana. So lazima awe na mbinu tofauti, lakini pia lazima awe na mbinu mbadala ni jinsi gani ambavyo ataweza kumcontrol Tanasha Donna Oketch, lakini pia ataweza kumcontrol Zari the Boss Lady. So bwana Diamond Platnumz inabidi kusema za ukweli awe anaangalia sana vitu ambavyo anaweza kuvifanya, kwa sababu at the end of the day yale ni maisha yake, lakini pia lazima aangalie kwamba ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa strong, lakini pia maisha yake yanakuwa mazuri, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumsaidia yeye katika maisha yake zaidi ya kwake yeye mwenyewe, wala hakuna mtu ambaye atasema eti ngoja nimuoe Tanasha Donna Oketch kwa ajili ya Diamond Platnumz au acha nimuoe Zari the Boss Lady kwa sababu ya Diamond Platnumz, bali yeye mwenyewe inatakiwa awe tu makini katika maisha yake, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kujali maisha yake kuliko mtu yoyote. So kila mmoja amekuwa akimwangalia Diamond Platnumz kwamba kitu gani ambacho atakwenda kukifanya juu ya maisha yake, kwa sababu watu wengi wamekuwa sasa hivi wakikunja mikono na wakimwangalia Diamond Platnumz yeye kama yeye, kwa sababu watu kama vile washachoka zile drama ambazo zimekuwa zikiendelea. Mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukuelezea? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia ni kusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu, lakini pia share, like, lakini pia fanya chochote kile ambacho utakiona kipo bora sana kuhakikisha kwamba brand yetu hii hapa inasonga mbele na tunaweza kupata update kila siku.